Fidia, badala ya kufanya tathmini ukampelekea mwajiri lipa, mwingine asilipe au akachelewa. Hii itakuwa ni moja tu ambayo inalipa. Lakini faida ya tatu ni kuwa waajiri sasa watakuwa na mfumo ambao wanachangia, na wakichangia manake fedha zitasubiri watu waumie walipwe na sio walioumia wasubiri fedha. Kwa hiyo kutakuwa na ufanisi pia kwamba fidia stahiki italipwa kwa wakati. Faida nyingine tunatarajia ni kuwa yatafanyika improvement, kwa maana kuongeza zile ajali ama yale maradhi ambayo hayakutajwa kwenye sheria ama hayakuainishwa kwa ajili ya kupata ule wigo mpana wa kuweza kutoa ama kulipa fidia. Lakini pia kutakuwa na mfumo mzuri sasa ama mfumo bora wa mashirikiano ya kiutendaji kati ya pengine ofisi inayoratibu fidia Pemba na Unguja. Na hili tuliliweka makusudi kwa sababu wakati tunafanya tathmini kabla hatujasafiri kwenda Pemba, kwa muda wote tulikaa kwenye kitengo cha fidia hapa, hatukuweza kupata taarifa za Pemba. Ukienda pale nakwambia hizo taarifa sisi hatuna, mwende huko kwa Pemba, kwa sababu uratibu wake wa hapa wanafanya za kwao na kule wanafanya za kwao. Lakini shida ni ile manual, lile counter book kuliko Pemba, hata ukimwambia lisafirishe ni ngumu. Lakini kuwa na taasisi ambayo itaimarisha mfumo huo, basi itaweza kufanikisha zaidi. Lakini pia tukaona leo ukienda kitengo cha fidia cha ambapo kipo Welezo kina watu watatu na Pemba kina watu watatu, lakini wanahudumia the whole labor force ambayo ina watu zaidi ya 500,000. Kwa unaweza ukaona ni kwa namna gani watu sita wahudumie labor force ya watu zaidi ya 500,000. Kwa ufupi ni wachache. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo yetu, na baada ya hayo kwa mwenyekiti naomba kuwasilisha.
Asante sana mwasilishaji.